Kushukuru Mheshimiwa Mwenyekiti kwa fursa hii na mimi niweze kuchangia kwenye hotuba hii ya bajeti ya Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi. Na sina hakika kuhusiana na mambo niliyoandika yalivyo mengi, kwa hiyo nitaenda moja kwa moja kwenye hoja yangu, na kama muda utaniruhusu nitaleta pongezi zangu mwishoni. Mheshimiwa Mwenyekiti, tukianza kwa nukuu kutoka kwa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, anasema ili nchi iendelee na ipate maendeleo inahitaji watu, ardhi, siasa safi na uongozi bora. Kwa kichwa kizuri kama cha Mwalimu Nyerere ambacho tunakubaliana kwamba hata ambao hawakubaliani na siasa zake huko duniani wanakubaliana na ubora wa kichwa chake, kuiweka ardhi miongoni mwa vitu vinne muhimu kwa ajili ya maendeleo ya taifa sio kitu kidogo. Hiki wote tunakubaliana nacho. Kwa hivyo mimi ninachoona ni kwamba kwanza, swala la ardhi kuwa miongoni mwa vitu vinne muhimu kwa ajili ya maendeleo ya taifa ni zawadi na laana. Ni zawadi kama kwa sababu ardhi tunayo nyingi, na kama itatumika ipasavyo kwa sheria tulizojiwekea na wasimamizi wake wakafanya vile ambavyo tumewatuma kufanya, itatuletea maendeleo bila wasiwasi wowote. Lakini ni laana kama yatafanyika kinyume chake. Mheshimiwa Mwenyekiti, umuhimu wa ardhi unafanya uwezekano wa kuepuka kabisa migogoro ya ardhi kutokuwepo. Na migogoro ya ardhi ni kitu ambacho tunatakiwa kuishi nacho, tuifanyie kazi, tuisuluhishe kila wakati kuhakikisha kwamba wananchi wanyonge wanapata haki zao kama wananchi ambao wana nguvu kuliko wengine. Na kwa hiyo ni ongoing. Nisichokitaka mimi, nisichokubaliana nacho ni jinsi ambavyo tunatengeneza migogoro na mingine ambayo pengine tungeweza kuitatua wakati ni midogo, tunaiacha inakuwa milima mikubwa ambayo inakuwa migumu kuitatua. Mheshimiwa Mwenyekiti, hakuna mbunge hata mmoja kwenye bunge hili tukufu wa jimbo ambaye hana mgogoro kimeo wa ardhi kwenye jimbo lake. Hiyo inakuonyesha jinsi ambavyo kuna matatizo makubwa ya ardhi kwenye nchi hii. Sasa pamoja na kwamba Mheshimiwa Waziri alisema kwamba mikutano 1800 kwa ajili ya usuluhishi wa migogoro ya ardhi ilifanyika mwaka uliopita, lakini bado nimuombe Mheshimiwa Waziri afanye mikutano zaidi, aendelee kwa nguvu nyingi, asichoke mamangu na ndugu yangu Ridhiwani pia muendelee kwenda site kuhakikisha migogoro ya ardhi inaendelea kutatuliwa siku hadi siku. Siamini kwamba kuna siku tutafika hatuna hata mgogoro mmoja wa ardhi kwenye nchi hii, lakini angalau tuibadilishe. Migogoro iliyokuwepo juzi na siku kabla ya juzi siwepo leo na kesho. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi jimboni Muheza tuna matatizo makubwa ya ardhi. Mathalan, naweza kuorodhesha migogoro karibu 15 hapa, lakini kwa sababu ya muda na miwili ambayo ni ya mfano. Kwanza, kwenye tarafa ya Amani tuna mwekezaji East Usambara Tea Company ambaye anamiliki hekari 35,000 za ardhi. Kati ya hekari 35,000 kulikuwa na viwanda vitano vya kuchakata chai, ni viwanda viwili tu vinafanya kazi sasa hivi. Viwanda vitatu vilivyobaki vimebaki kuwa magofu ambayo yanafuga, yamekuwa majumba ya kifahari ya panya na nyoka kule Amani, Mheshimiwa Mwenyekiti. Na kati ya hekari 35,000 ambazo mwekezaji huyu anazimiliki ni hekari 5,000 tu ambazo zinatumika kulimia chai. Sasa kule Amani kila kitu kinaota, Mheshimiwa Mwenyekiti. Yaani sisi tuna mashamba mpaka ya mpira huu unaotengeneza matairi, tuna mashamba ya iliki, mdalasini, karafuu na kadhalika. Lakini wananchi wa kata zote sita za tarafa ya Amani wanamiliki robo eka robo eka, kwa sababu mwekezaji ameshikilia ardhi ambayo haifanyii kitu kwa zaidi ya miaka 25 sasa. Sasa unashikilia ekari 30,000 ambazo hazifanyii kitu katika ardhi ambayo kata zote sita hakuna hata hatua moja kwa ajili ya kujenga shule. Kwa mfano kijiji cha Magoda kata ya Kisiwani wanataka hata eneo la kujenga ofisi ya kijiji, Mheshimiwa Mwenyekiti, hakuna ardhi ya kufanya hivyo. Wanataka eneo la kujenga shule ya msingi na zahanati, hakuna eneo la kufanya hivyo. Na kuna mtu ameishikilia ekari 30,000. My good guess ni kwamba ameichukua ameenda kuitumia kama collateral kwa ajili ya kupata financing kufanyia biashara zake nyingine, wakati wananchi wa tarafa ya Amani wanapata shida. Mheshimiwa Mwenyekiti, kata ya Misalai, kijiji cha Misalai, Hakuna hata hatua moja kwa ajili ya kufanya shughuli za makazi. Shambangeda wanataka eneo kwa ajili ya kufanya shughuli za kilimo, hawawezi, hakuna hata hatua moja. Mbomole wanataka kufanya ujenzi wa shule ya sekondari, hakuna ardhi. Wanataka kujenga zahanati na shughuli za kilimo, hakuna ardhi hata hatua moja, Mheshimiwa Mwenyekiti. Na kama ambavyo nimelisema mwanzoni, ardhi hii inastawi kila kitu. Sasa mwekezaji anapoiwekea ardhi heka 30,000 ambayo haifanyii chochote, huku ni kuwaonea wananchi wanyonge. Sasa ukisoma kwenye, naomba nitafute ili nisikosee. Ukisoma kwenye misingi mikuu ya ardhi kitaifa, Mheshimiwa Mwenyekiti, ukiacha wa kwanza ambao unasema ardhi yote ni mali ya umma na imekabidhiwa kwa rais kama mdhamini na msimamizi mkuu kwa niaba ya Watanzania wote. Wanne unasema kudhibiti kiasi ambacho mtu mmoja au taasisi aweza kumiliki na kutumia kwa mahitaji yake bila kuwaathiri Watanzania na wanajamii wengine. Sasa tunapofika mahali wanajamii wengine hawana sehemu hata ya kujenga ofisi ya kijiji ama darasa moja la shule, na kuna mtu ana hekari 30,000 ameziweka tu, ameenda kuzichukulia mkopo sehemu, huku ni kuwaonea wananchi wanyonge na kwenda kinyume na misingi ambayo tumejiwekea ya umiliki wa ardhi kwenye nchi hii. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye taifa ambalo serikali yake inasimama kwa niaba ya wanajamii wote na inasimama kwa niaba ya watu, linapotokea swala la ukinzani kati ya watu na maendeleo, basi serikali inachagua upande wa watu. Sasa hili limeenda mbali zaidi. Hili ni watu na wanataka maendeleo, halafu upande mwingine kuna mtu mmoja anayehakikisha watu hawa hawapati maendeleo. Mimi ni waombe wawakilishi wa Mheshimiwa Rais kwenye upande huu wa ardhi, Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa Naibu Waziri na Mheshimiwa Katibu Mkuu, mfanye mnalofanya. Twendeni site mkawasikilize wananchi, mkasikilize wasaidizi wenu kule halmashauri, na ikiwezekana kamishna wa ardhi wa mkoa, ili kuona namna ambavyo tunaweza kuwasaidia wananchi wale wanyonge. Wito wangu ni kwamba mshauri Mheshimiwa Rais, mashamba haya ambayo hayatumiki yafutiwe hati na wananchi wagaiwe ili waweze kufanya shughuli zao za maendeleo. Mheshimiwa Mwenyekiti, nina mfano wa pili kati ya 15 ambayo ningependa kuitoa, lakini nikasema nitasema miwili. Wa pili ni kuhusiana na jinsi ambavyo watu ambao tumewapa mamlaka ya kufanya ya kutafsiri sheria za ardhi kwa ajili ya jamii nzima ambavyo wanatukosea. Mheshimiwa Mwenyekiti, mwaka 2017 aliyekuwa rais wa Tanzania Rais John Pombe Magufuli, Mungu amrehemu, alipita mkoani Tanga, na miongoni mwa vitu alivyofanya ni kufuta hati 6 za yaliyokuwa mashamba ya mkonge kwa sababu yalikuwa hayatumiki. Na kwenye mkutano wa hadhara pale Mkanyageni aliamrisha kwamba shamba lililokuwa la Genglis ambalo lilikuwa katika kijiji cha Muungano ligaiwe kwa wananchi wa maeneo yale, kwamba kila mwananchi apate eka 3 na mwenye uwezo wa kuendeleza apate ekari 5. Mwaka 2017 mpaka sasa hivi ni mwaka 2022, Mheshimiwa Mwenyekiti, nikwambie kwamba zoezi hili halijafanyika hata kwa 20%. Sasa unapata walakini, maelekezo yalikuwa wazi kwamba kuna eneo, kuna wananchi, kaya, idadi ya kaya zinafahamika kwa sababu rais hawezi kufuta na akaamrisha kwamba kila kaya ipate eka 3, lakini hivyo hivyo mchakato ule haujaweza kutimia mpaka leo. Sasa una watu, una ardhi, unajua kila kimoja, unajua ukubwa wake, lakini zoezi linashindwa kufanyika. Hili pia ni muombe Mheshimiwa Waziri na Mheshimiwa Naibu Waziri na wasaidizi wao, twende tukawasikilize wananchi. Moja, tuwasikilize, tupate vielelezo kutoka kwa wananchi, tupate vielelezo kutoka kwa maafisa wa ardhi kule chini, na tuone kitu ambacho tunaweza kufanya. Mheshimiwa Mwenyekiti, kule chini kuna kamati ya wazee 9 kwenye kijiji cha Muungano pale Kilapula. Mzee mmoja anaitwa Dr. Mahada amenitumia email 22. Yani imepita jana tu juzi, na Mheshimiwa Mzava ni shahidi wangu, si exaggerate kitu chochote. Email 22 zenye vielelezo vya kwa nini anahisi wananchi wanyonge wanaonewa na wanataka kudhulumiwa ardhi hii. Sisemi kwamba iamuliwe tu kwamba wakagaiwe, lakini twende tukasikilize basi, tuone vielelezo ambavyo wanavyo na tuamue kwa conscience zetu zikiwa clear kabisa, tukiwa tumejitosheleza na vile vielelezo ambavyo wanavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, Migogoro ya ardhi iko mingi sana wilayani Muheza, na naomba waziri na mheshimiwa naibu waziri wanipe angalau siku 3 za kuambatana nao kule kuhakikisha tunakwenda kuitatua yote. Sina mpango wa kushika shilingi kusema kweli, kama mtaniahidi hilo wakati mnakuja kufanya majumuisho, na niwapongeze kwa kuaminiwa na Mheshimiwa Rais, na naamini mtafanya kazi nzuri. Niwahakikishie sisi tuko pamoja na nyinyi. Wananchi wa wilaya ya Muheza wana imani kubwa na serikali yao ya awamu ya 6 chini ya Mama Rais Samia Suluhu Hassan, na niwahakikishie kwamba kama tutawaondolea kero hizi ndogo ndogo, basi mtashangaa na matokeo ya kuungwa mkono ambayo mtayapata kule. Shukuru sana, asante na.
Sasa umepaki magari yote haya ili iweje? Huoni unakosa pesa nyingi sana?
Bana we, bima zimeisha, ndio nakusanya pesa, zikitimia nizikatie.
Mtani, vipi tena? Si ulipie kwa awamu kwenye WhatsApp kupitia Bima Pap. Upate bima kisha uendelee na biashara zako. Upate pesa hatimaye umalizie kulipia salio la bima zako zote.
Kiru, mazingambo yote hayo kwenye WhatsApp hii.
Kweli mtani, hii IST yangu hii nilikatia bima kwa malipo ya awamu na salio lake limeisha jana tu. Ni rahisi sana. Piga nyota 150 nyota 51 reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda 0764 166066. Usipaki gari kisa pesa ya bima.
Aisee, tumekalia uchumi. Elibaliki, chukua pesa ukalipe advance magari yaanze kazi bwana.
Bima Pub, urahisi wa maisha.